Angela analala stand. Lini mimi nisema Angela analala stand?
Okay, ulisema hana pa kulala.
Nisema alikuwa hana pa kulala, sikusema alikuwa analala stand.
Na ugomvi wenu ulianzia wapi? Ulikuwa shoga yake mkubwa sana. Nilikuwa nawafuatilia, mna enjoy, mna show love. Lakini baadaye ikaonekana mmegombana. Hebu tuambie ugomvi hasa mkubwa ulikuwa wapi?
Ugomvi wetu umeanzia kama ulivyoona watu wanavyosema mimi na msnitch sijui na post vitu vyake, na mimi tumeanziana kwenye kusnitchana koko, yani kana kwamba watu ambao mimi nimemkutanisha nao mimi, yeye ananisilibia kwao, umeelewa? Hata mtu ambaye mimi mtu wangu ambaye nimekutanisha naye Angela, huyu mtu wangu hivi hivi anatusaidia vitu vili vitatu. Mwisho wa siku nakupa unanisnitch kwake, kati ni mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa anamsaidia, lakini yani tuseme asilimia kubwa ni maneno ambayo ya kike kike, unajua yale ambayo huyu kapeleka huku, yani kama wewe hapo ndo unamcheki bwanangu unamwambia kitu fulani, au mtu ambaye mimi ni connect naye wewe unataka kumwomba msaada kwa shida zako, lakini lazima uingize nini swala kwangu mimi kwamba Lulu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, ili akuone huruma akusaidie hivi. Ndio tulichoanziana hapo. Na kingine aliwaambia baadhi ya watu kwamba mimi nimefanya interview na ICU. Wewe uliona interview yangu kwenye ICU?
Hapana.
Hasa nimefanya interview na ICU, nimemchafua na akilala na mrekodi, yani hiyo message ninao, kuna mtu alinitumia kwa South Africa, eti akilala na mrekodi, alafu na mdhalilisha na tumia watu, nimefanya interview na ICU, nimefanya interview na Refresh, nimemsema vibaya. Yani haikutosha, akaja akamcheki Mange Kimambi akamwambia vitu hivi kuhusu mimi. Alivyomwambia Mange Kimambi zile message zote, akawa ameni screenshot akasema Angela akasema hivi, lakini mimi sipendegi mtu mnafiki mnafiki, wakati wote mlinitafuta kwa pamoja, umeelewa? Wote mlishirikiana, mimi unafiki sipendi, mimi sina mambo ya kitoto. Kwa mimi ili nimuombue siku nyingine ache unafiki, mimi na posti nini? Voice yake alokusema wewe.
Kwa sasa hivi Angela anaishi wapi?
Kwa mama yake Kimara.
Ni wapi? Kwa ile alipokuwa amepangishiwa na Harmonize kodi iliisha au ilikuwaje?
Alimpangishia wapi? Hivi Harmonize kupangisha kodi kwa msanii wake ambaye alikuwa anajua Harmonize na kapi. Yaani hata ingetokea siku labda Angela anakufa, yani inatokea siku kwamba Tipo anakufa. Hadi mimi kuna siku Angela anavyoumwa anamwambia babangu mdogo, anambia hivi Angela anaumwa sana. Hivi akifa mimi nitasemaje kwa watu? Babangu ana
Kwa hiyo Angela alikuwa anaishi kwako?
Angela mara mwisho nilikuwa naishi naye mimi. Yaani mpaka tunakuja tunagombana. Mimi nasafiri ndambia juzi kati, yeye anaenda zake Kimara, lakini tuko bado tujagombana. Mimi nasafiri tujagombana. Tumekuja kugombana ni mtandaoni, yani mimi niko Mbeya, yeye yupo huko, tumegombana tukiwa mbalimbali.
Kwa maisha yake yote Angela alikuwa anaishi kwa marafiki zake. Harmonize hakumpangishia nyumba.
Alishampangishaga mwanzoni kabisa nisikia kodi ya miezi mitatu chumba kimoja na Seble. Muda mrefu tena huko Goba. After hapo hakuwa inaniliupanga tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama ushaisikiaga kipindi fulani mara analala kwa Jestelish, mara analala wapi, yani alikuwa ni mtu wa kuungaunga mara huku mara huku mara huku. Lakini yani ukiacha sio Angela tu peke yake. Msanii ambaye tuseme ana kwake pale Konde Gang ni Ibra peke yake. Ukiangalia Kili mpaka anaondoka pale Konde Gang anakaa kwa mwanamke. Chidi mpaka anaondoka Chidi naye kama Angela anapa kulala kwa washikaji kwa nani, umeelewa? Yaani ni mtu ambaye kupo ajui chochote kuhusu wasanii yake. Anakupa gari mafuta utajua mwenyewe.
Okay bwana, Angela bwana, umesema kwamba mpaka sasa hivi yupo kwao. Je, ile miguu imekuwaje na pesa alizotengeneza kule Konde Gang zimeenda wapi?
Pesa shilingi ngapi wakati unaambiwa kwenye digital zake zote anakuwa anaingiza milioni 1. Shilingi ngapi ambayo inaweza kumtengenezea miguu? Yaani kama mtu atakumbuka ni kwamba kisa kikubwa cha Angela mpaka anashindana na Harmonize ni kukataa kumtibia ule mguu. Sijui umeelewa? Unajua mtu unavyokuwa msanii, unavoimba, unavofanya nini, labda umefikia level fulani, wewe unakuwa unategemea kwamba muziki ndio utanitoa, si ndio? Muziki ndio unaweza kunipa mimi mahitaji yangu. Lakini bosi wako akikwambia kwamba nenda kadange, mimi nishakufikisha panatosha. Maana yake mtu unaona basi kumbe ni dange, kumbe muziki hauwezi kufanya nini? Kunisaidia. Lakini laiti kwamba Harmonize angekuwa amempromote kwamba afanye apate matangazo kama Zuchu afanye nini, angekuwa mwenyewe ashindwe, lakini bado hela ni nyingi ya kujitibia. Japokuwa mimi nasemaga Angela anataka vitu vikubwa, ila kama akitaka kweli kutibiwa anaweza kutibiwa, kwa sababu Tanzania ule mguu wake unawezekana kutibika, lakini yeye anaforce akatibiwe India wakati hela hana. Anapenda tu yale maisha ya kifahari kwamba mtu fulani, msanii fulani, mbona walimchangia alienda India na mimi niende India nikafanya nini? Nikatibiwa. Lakini ule mguu ni haya matende. Tende Tanzania litibiki.
Kwanza kiuhalisia tu wanasema tende ni ugonjwa wa kuzaliwa kwamba hautibikagi. Sidhani kama hapa Tanzania wanaweza kutibu tende.
Yaani kama matoki stoki na tende ni ugonjwa mmoja.
Mimi sijui.
Yaani hapo yeye sio kwamba amezaliwa nao, limeanza tu kwa darasa la 7, umeanza umevimba, ndo anavyosema yeye. Umevimba, lakini yani yeye mwenyewe hana imani. Yani kuna muda anakuambia anahisi ni ushirikina Ni kwa waganga, kuna muda anakwambia anahisi ni hospitali, akatafuta madokta wa India sijui akamwambia sio matibabu milioni 20 plus sijui nauli, akapiga hesabu zake sijui nauli, sijui kula, sijui hela ya massage, sijui ya nini, yaani mpaka aende arudi kila kitu, yeye akajiwekea maximum milioni 100.
Milioni 100. Wewe ulikuwa unakaa naye, umeishi naye kwa muda. Ule mguu unamuuma?
Mguu haumuumi kabisa na anatembea vizuri tu na hata hujavimba hivi, yani upo tu, ni kwamba una tofauti kwamba huu si ndio upo hivi, mwingine umezidi kidogo hivi, lakini ni miguu yote ipo. Yaani anatembea, aumii, anafanya chochote kile, hata kuruka anaruka. Yaani haumuumi chochote, yani haumuumi. Ila tu ndio hivyo kwamba tu mwenyewe anataka kuwa kama binadamu mwingine, kwamba miguu ifanye nini?
Ilingana.
Iwe sawa ilingane, lakini haumuumi.
Ile mimba wengine wanasema bado ana mimba, lakini wewe tuliona unafanya interview ukasema ile mimba imetoka.
Mimba hana bwana, mimba katoa. Mimba katoa na hata hicho kitoto chenyewe tumeenda kukitupa wenyewe wote. Mimba hana.
Nimeona ukifanya hii interview kwamba mmeenda kukitupa kitoto cha Angela, manake mlitoa mimba wote. Uogopi serikali?
Tumetoa mimba wote. Mimi naogopa.
Uogopi kama serikali inaweza kuwakamata? Si mlienda kutupa mtoto wote?
Yaani madamu nina ushahidi kwamba mimi nilikuwa namforce mara ngapi kwamba asitoe, siwezi kufungwa. Atoe yeye. Mimi nimekusindikiza hospitali, nimekushauri usitoe, usitoe, natoa. Nimekundikiza hospitali, nimekusindikiza, natoa mimi ndo mwenye mimba, mimi ndo nilobeba. Hii mimi popote pale naweza kusimama kwa sababu mimi nishamwambia usitoe lea, usitoe, ishafika miezi 5, bado miezi 4. Kaenda akatoa yeye. Mimi ni kitendo changu cha kusindikiza na kufika hapo hela isitoshe nikukopesha hela yangu ambayo hujanilipa mpaka leo. Kwamba haya na mimi naongezea hapa hela na kukopesha. Tena nimemkopesha baada akaanza kufanyiwa huduma, bwana yake akamwambia anamtumia hela, hajamtumia. Tumemaliza hospitali huduma tu.
Asi unaona mpaka hela ya kutolea mwanangu umemkopesha.
Sio hela kutolea. Sasa kama mgonjwa, sikiliza. Mimi nimekupeleka hospitali. Nimekusindikiza, umefika pale umeambiwa matibabu labda kiasi fulani. Umekaa pale daktari, kumbe wewe umwambia daktari nasubiri hela nitumiwe, umetoa hela nyingine. Daktari amemaliza kazi yake anasubiria hela na ni usiku hospitali labda ikeshi. Anasubiria hela yake, tumewekwa bondi. Kwa mimi nikubali kukaa bondi mpaka asubuhi hela ninayo. Mimi nikatoa hela yangu nikampigia tena bwanake na tena mpaka nina message namdai bwanake hela.
Hasa bwanake gani wakati wanasema ni mimba ya Harmonize jamani Lulu?
Mimba Harmonize chafu. Wala sio nimegombana naye, mimba sio ya Harmonize, mimba ya John.
Au kwa vile mmegombana na Angela?
Hata mimi nilikuwa namdai hela na nilikuwa najua mwenyewe. Yaani mimba ni ya mkaka anaitwa John, sio Harmonize. Na Harmonize msimsingizie kabisa kwa sababu Harmonize na Angela ni vitu 10 tofauti. Ni watu ambao hawaelewani afu hawapendani. Kila mtu ampendi mwenzie, wanaishi kisnitch. Angela anakwambia kabisa si huyu jamaa anaimba anapenda nyimbo zake ila simpendi. Harmonize anamuona Angela kama dudu, yani mtu ambaye umeishi na Angela, sawa? Inasadikika ashatembea naye muda kipindi wapo huku Sinza, yani mara moja. Akurudia tena kwa sababu Harmonize
Yaani Angela alitembea na Harmonize mara moja.
alishatembea naye muda, yani ni muda, yani kipindi wakati ndo Harmonize ametoka pale Wasafi, ameanzisha lebo yake wakati ndo inaanza, kwa sababu Angela watu wanajua kwamba aliokotwa juzi kati na Harmonize, lakini Angela tokea Harmonize anafungua Konde Gang, kaanza naye Angela, Ibra na marehemu mwingine alishafariki. Wameanziana wote hapa Sinza. Kashatembea naye mara moja, japokuwa Angela anasema sijaitembea naye, alitaka nibaki, ndio anavyosema. Alitaka nibaki nilikimbia. Lakini muulize baba, kashatembea naye mara moja ni muda. Na mtu ukimjua Angela ukikaa naye hivi karibu, hata wewe mwenyewe baba bwanako usije ukamwonea wivu, kawacha hapo akasema sijui atamgonga. Haki ya Mungu. Angela yani achana na yule Angela ambaye watu wanamuona Instagram kaeditiwa akapiga picha. Uwezo ukatembea na mwanamke unamuona akavaa nguo wiki nzima hajaivua, yani anaivua, anaivaa, anaivua, anaivaa. Ukimsogelea wigi linanuka kichwani, ili wigi linavuliwa, linawekwa, lina hata mafuta litiwi. Mtu mwenyewe kuoga kwake shida. Yani achana na yule Angela ambao watu wanamuona Instagram kwamba tayari kapigwa picha, kaeditiwa. Kwa wewe bwanako huwezi kumuonea hata wivu. Na ndio maana wanaume wote waliotembea naye hamna ambaye atamwambia shemeji, atakuitikia nyoo, atakwambia koma. Siwezi kutoka na ule uchafu. Mimi na message za mtu pamoja, yani yuko bwanake hivi na anampa hadi hela. Lakini mwisho wa siku anambia shemeji, sasa mimi Mungu anisamee kwa kweli, mimi nitoke na yule. Yaani hakuna mwanaume wake ambaye anakubali kwa sababu bado Angela hajajiweka kikike na pale mpaka watu washukuru, yani sasa wananiponda mimi, lakini washukuru mpaka Angela alianza kupiga zile picha nzuri, ni nani alikuwa anamshawishi? Maana kwa picha zake amekadolea kati. Kapiga suka ikasijui kaeditiwa mweusi. Nikanaambia Angela wewe ni mwanamke, jiweke kiblande, jipige picha za kike, waedit vizuri, achana na dola la kati, hatuwezi kupa balozi na mwiga ya Harmonize. Harmonize ni muuni, ni mwanaume, ni mvuta. Sasa Angela anaanza anapiga picha nzuri, tunaenda kwa Nicole, tuende kanunue wigi kwa Nicole, ananunua wigi ile kwa Nicole 40,000 50,000. Yaani ndio maana watu wanamlaumu mtu, washukuru hata nilikuwa nimemweza kumwambia vaa nguo za kike. Na mtu ambaye anabisha kwamba mimi Angela ni mfadhili, tafuteni picha zake. Yaani wewe nenda sasa kafanya unakwenda mizunguko yako, rudi, lete picha za Angela 10 ambazo zina nguo zake, ambazo kapigia nguo, afu nakutolea hizo nguo ndani kwangu kwamba ni hii hapa, ni hii hapa, ni hii hapa.
Kwa alikuwa anavaa nguo zako ndo anapiga picha.
Wewe niambie, yaani wewe nenda afu niambie ni hapa ni hapa, au unaenda kwa Gwanzu pale Sinza madukani. Kaambia Gwanzu Lulu ashakuja kunapa nguo za nani na akasema na shida gani. Anafukuzwa kazi Konde Gang. Mimi naenda pale kwa Gwanzu. Naomba nguo mbili za kuendea kesho Basata za Angela.
Na mmegombana vibaya na Angela jamani, mpaka mnavujishiana siri kwamba yani siri nzito mpaka watu wanasema ushoga mimi nimeuchukia. Sasa Lulu umesababisha watu wauchukie ushoga. Ushoga wenu na Angela umeleta balaa zito dada.
Wauchukie mimi sijali. Mimi zako sikia nikwambie kitu binti. Mtu yani kwenye maisha yako hata kama ni wewe, asije akategemea mtu yote akanifanyia ubane kamlipa wema, hiyo hiyo sina. Mimi sikulipi wema. Yani usije ukanifanyia hata kitu hivi. Mimi hata ukinifanyia hivi mimi kimenitouch, mimi nakulipa hivi.
Unamlipa ubaya kwa ubaya.
Yaani mimi usije ukategemea tu kwamba eti Lulu ni mtu ambaye nitafanyia hivi atakaa kimya. Kuna vitu vya kukaa kimya, bwana nikikimya kwa bwana wangu. So kwa mtu eti nimekufanyia wema unakuja unanisnitch tena mimi niseme tu siwezi kutoa siri zake kwa sababu nimegombana. Natoa kwa sababu mwenyewe nilimwambia upo tayari tuchafuane, mimi sitochafuka, utakayechafuka ni wewe. Wewe una machafu yangu. Hakujibu akatia block.
Alikublock Angela.
Na alivyoniblock nikana huyu kumbe ngoja nimuonyeshe.
Du, kwao ni wapi Angela umeniambia?
Kimara.
Kwao kabisa unapafahamu nyumbani kwao?
Fahamu ndio.
Twende lini?
Nikafanya nini?
Wadaku tupeleke Lulu, naomba unipeleke kwa Angela bana. Unasema tu ni pale. Alafu mimi mfuko nyuku nagonga hodi.
Kama kumpeleka Juma Lokole na ICU yake nimeshaishika hadi hela na sijaenda. Sitaki.
Mimi si unajua tumetoka mbali Lulu, mimi na wewe si unajua tena mwanangu tumepitia mengi eh? Utanipeleka?
Shoga yangu, hebu nisikupeleke mimi kwa mamake mkali kuna wafadhali.
Unanipeleka tu unasema ni pale, sisemi kama umenipeleka wewe.
Lakini ushaongea kwenye interview yako.
Sasa si watasema nimepelekwa tena mwingine, kwa ndio unapajua peke yako huko kwa kina Angela.
Haya,